Jumatatu mihadhara katika vyuo vikuu vya umma ilisimama baada ya wahadhiri wa USIU na KUSU kugoma wakishutumu serikali kushindwa kutekeleza makubaliano ya pamoja ya kazi tangu 2017. Vyama hivyo vinadai zaidi ya shilingi bilioni 21 pamoja na kupandishwa vyeo, mafao ya kustaafu na bima ya afya kikamili. Serikali ilijibu kwa kutoa shilingi bilioni 2.5 na kuingia mazungumzo na viongozi wa vyama. Hatimaye, pande zote zilisaini makubaliano ya kurejea kazini na masomo yakarejeshwa kwa muda. Hata hivyo, vyama vimeonya mgomo unaweza kurejelewa iwapo ahadi hazitatimizwa. Wakati huo, wanafunzi wanasema mgomo huo umevuruga kalenda yao ya masomo kwa kuwachelewesha mitihani na mahafali. Wadau wa elimu wanasisitiza kuwa uthabiti wa vyuo vikuu unategemea ufadhili wa kudumu na uaminifu kati ya serikali na wahadhiri.
Kwa majina naitwa Dr. Thuranira. Kwa masomo leo darasani hakuna na tutaendelea kugoma kwa three issues: 2021 20, 2017 2021 arrears, 2021 2025 arrears and na kukosa kunegotiate 2025 2029. Kwa hii university kuna issues mingi. Hata last time tulikuwa na joint local implementation committee.
Naam.
Hatukukubaliana hizo minutes na tukapata the secretary for the council alienda aka extract minutes, and during the signing it was context based, akaenda akachange akasema hakuna arrears. Sasa tunashindwa hizi arrears ikikuja anataka kupeleka wapi?
Here today to tell the government and our management team that will stand with our members in order to ensure that these issues are brought on board and are solved. Two, that is where we want to ensure that each and everyone, even our stakeholders as students, are in safe conditions and we have cordial working relationship with each and every government institution.
Acadians, and we don't want our students to lose even a single day out. However, that can only be achieved if and only if the government of Kenya owns up and releases the funds. All of us know that if this was an empowerment plan, if this was an empowerment issue, money will be rolling here and everywhere. But the question is, why is professionalism, universities, we trade the highest human resources. Why are we ignored? Yet we see money flying left, right, and center.
And today, this morning, Machakos University is so disappointing. This is so bad. And to us as comrades, as the voices of the comrade, this is so disappointing to the government. These are first years who have barely come to Machakos University 1 month. They have not learned anything. This is so disappointing. And we are issuing this to the government that if they are not going to act, then next week we shall act upon ourselves.